Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wapi Alawi Junior? Wapi Alawi Junior? Wapi Alawi Junior?
Simba tujitokeze kwa wingi, na kama balozi wa usafi Dar es Salaam nilikuwa najaribu kuongea na Mheshimiwa DC Jokate, anasema una uwezo wa kubeba futari, ugali, utakula, kila kitu kipo under control. Kwa hiyo kutakuwa na madustbin maalum pale uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo usiogope kubeba ugali wako, kubeba kipolo, kubeba nini. Yaani mimi nafikiri sio kwamba mechi ni saa 4. Sio lazima watu tukafika pale saa 4 afu mambo yakawa mengi. Unafika hata saa 12 asubuhi na kijamvi chako, afu maisha mengine yanaendelea. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, niseme tu asante sana, tutafuturu pale pale.
Futuru pale pale, au sio? Futuru pale.
Karibuni tujitokeze kwa wingi tuoneshe ukubwa wetu. Ni hayo tu.
Mtunisi, una lolote? Awape neno. Hapana, tafadhali niheshimu. Niheshimu. Wape neno. Niheshimu kama ninavyokuheshimu. Msichoke waandishi, hawa ni mashabiki waigizaji wa mnyama, alafu wamefanya makubwa kwenye taifa hili.
Wa munyama.
Wana haki ya kujivunia.
Karibu, karibu Mtuni.
Wanajua.
Ndugu wanahabari, mimi sina mengi, ninachowaomba kama mlivyojazana hapa ndo tunavyohitaji mujazane wapi? Kwa Mkapa, sawa?
Uwanjani tukaisupport timu yetu.
Tuje tuisapoti timu yetu kwa sababu tunawakilisha nini?
Munyama.
Tanzania.
Ya.
Sawa, tunawakilisha nini?
Tanzania.
Asanteni.
Safi.
Sijaambia kabla. Umesahau Mtunisi, bwana harusi mtarajiwa.
Yeah.
Waambie.
Bwana, muda si mrefu lakini nitaufanya baada ya Simba kushinda.
Anatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Na Jumapili of course ni
Alawi, tafadhali, mwakilishi wa Irene Uwoya. Hapana, hapana. Ukiwaga na Irene unaongea vizuri. Njoo hapa tafadhali. Tafadhali. Mwakilishi wa Irene, hapana. Alawi, niheshimu. Au kwa sababu mimi sina wenye. Hapana, niheshimu Alawi. Niheshimu bwana.
Ongea kidogo.
Ongea kidogo. Ukiwa na Irene kule sauti inatoka.
Acha mambo yako.
Sio vibaya.
Mimi nadhani watu wote wameongea, vya kuongea vyote vimeisha. Lakini labda nisisitize tu